Sahlan, karibu kwenye kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza, nikikualika nikiwa mzima buheri wa afya tele. Hivi leo namleta kwako kocha kijana mwenye mafanikio ambaye jina lake ni kubwa, lakini ndio hivyo halijawa kubwa sana, lakini kubwa lenye manufaa. Huyu ni Oscar Mirambo. Kwa sasa ni kaimu mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF, lakini kabla ya hapo alikuwa kocha wa timu ya soka ya taifa ya vijana wenye umri wa chini ya miaka 17, tunaita Serengeti Boys, ambayo kama uliona mafanikio yote iliyoyapata na sifa nyingi zikapatikana wakati ule ikichukua ubingwa wa kombe la Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA kule Bujumbura mapema mwaka uliopita, halafu ikacheza kwenye mashindano iliyoalikwa na kufanya vizuri sana kule Afrika Kusini kwenye mashindano ya COSAFA ya vijana chini ya miaka 17 ambako pia ilifanya vizuri kabla, ikiwa ni build up ya kuelekea kwenye AFCON iliyochezwa mapema mwaka huu hapa Dar es Salaam, na ilikuwa chini ya kocha huyu, lakini kwenye AFCON yenyewe mambo hayakuwa mazuri sana. Leo tuko naye hapa tuzungumze naye masuala kadha. Tutazungumza naye sehemu tatu. Ya kwanza ni yeye mwenyewe na maisha yake, sehemu ya pili yeye na taaluma yake ya ukocha, alafu sehemu ya tatu yeye ni kaimu kiongozi sasa wa kuratibu ama kuandaa uelekeo na mipango ya kandanda la Tanzania. Hiyo ndio kazi ninavyofahamu ya mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la kabumbu hapa Tanzania, au hata kama ni kwenye club, kwamba yeye anaratibu na kuona kutengeneza uelekeo wa ufundi wa mpira. Ama nimekosea bwana?
Uko sahihi.
Karibu sana Mwalimu Oscar, karibu.
Asante sana.
Wengi wamekufahamu sana pale tu ulipokuwa kocha wa timu ya taifa ya vijana, ndio hasa ulifahamika na jina kuingia kwenye akili za wengi, vijana wadogo, watu wazima na kina sisi na wengine, japokuwa waandishi wamekufahamu kwa kitambo kiasi. Unaweza ukatueleza tu mwenyewe wewe jina lako lenyewe kwanza limenitoa Mirambo, na najua unatoka Tabora, unatoka familia hiyo ya Mtemi Mirambo.
Sahihi. Sahihi.
Ni wewe ni nani wake sasa?
Mimi ni mjukuu wa mbali sana kutokea kwa Mtemi mwenyewe. Yeah.
Okay, lakini ni nasaba yako hiyo, ni ukoo huo huo.
Naam, naam. Naam.
Hongera, kuzaliwa kwenye familia kama hizo jambo zuri.
Asante sana.
Naam, vipi watu wengi wanakuchukulia kama wewe ni kocha tu, lakini ulicheza mpira
Of course nilicheza mpira nikiwa shule kwa maana ya mashindano ya kawaida ya shule za msingi UMITASHUMTA, baadaye UMISETA, lakini pia nilipata bahati kama sio fursa ya kucheza kwenye klabu ya ligi kuu, klabu ya Majimaji, japokuwa nilicheza kwenye season moja. Season ya pili nilikuwa namaliza form 6, na baada ya kumaliza form 6 of course zamani kuchagua mpira na shule ilikuwa haina changamoto kwa sababu kitu ambacho ulikuwa unaweza kuchagua kirahisi zaidi ni shule. Kwa hiyo baada ya kwenda chuo niliamua kwamba napaswa kuachana na habari za mpira na kufocus na shule. Kwa hiyo nilivyoenda chuo kikuu, of course concentration ilibakia kwenye shule zaidi kuliko mpira. Yeah.
na ulichagua shule, lakini mwisho ya yote tunakuona ukifanya kazi ya mpira.
Hizi vitu baruani ziko kwenye damu actually, hata kwenye wakati ambao unasema kwamba sitaki kufanya hichi kitu, lakini ndani kuna kitu kinakuwa kinakusukuma kwamba ni lazima ufanye hiki, ni lazima ufanye hiki. Baada ya kuondoka kwenye mpira na baada ya kumaliza chuo kikuu, baadaye nilienda kufanya kazi kwenye shule za sekondari za Makongo. The time nacheza mpira Songea Boys wakati huo, lakini pia timu ya kanda ya kusini na hiyo Majimaji baadaye. Mlezi wa hizo timu zote alikuwa ni mkuu wa shule ya Mluiko kwa wakati huo. Nimeenda Makongo kama mwalimu wa physics na hesabu. Bahati mbaya sana mkuu wa shule ni yule ambaye alikuwa ni mlezi wa kwangu nikiwa niko kule shuleni.
Kakukuta pale ama ulimkuta pale?
Nilimkuta pale. Baada ya kufika pale akaniuliza nafanya shughuli gani kwenye mpira, sio? Nikamwambia mimi kwenye mpira nilishatoka. Then akasema haiwezekani, ni lazima urudi kwenye mpira. Kwa hiyo mpaka wakati huo manake kwangu mimi alikuwa ni father figure. Kwa hiyo hata namna ya kubishana naye ikawa haiwezekani. Kwa ule wakati ambao unaanza kufanya kazi Makongo, actually michezo kwenye shule ilikuwa imezorota sana hasa baada ya Kipingu kuondoka. Kwa hiyo nikawa nimepewa muda wa mwezi mmoja kuhakikisha kwamba nairudisha Makongo kwenye status ambayo ilikuwa. Nikalazimika kurudi uwanjani na yaliyobakia tena ni historia, kwa sababu mwisho wa siku na uishi mpira sasa.
Okay. Sasa physics ndio imekukosa. Tumeshakosa mwalimu na tuna shida kubwa nchi hii ya walimu wa sayansi na hesabu, na wewe mtu wa hesabu na physics Unajutia kwa kiasi kuona kwamba umepoteza fursa nzuri?
Kujutia kwa kiasi hapana, actually sijutii.
Una enjoy life ya sasa?
Exactly. Kubakia kwenye hii industry ya mpira kwangu mimi imekuwa ni jambo ambalo linanipa raha zaidi kuliko nyakati hizo ambazo of course nilikuwa nafanya hiyo physics na hizo hesabu per se. Inawezekana kwamba kwa namna moja au nyingine kwamba kuna kitu nakikosa kwa sababu siwezi kuwa yule wa zamani, lakini haya ambayo yako sasa hivi ndio mambo ambayo yako usoni na lazima niyaishi.
Okay, sasa Oscar, niambie basi, umeingia kwenye mpira, umefika level ya kuwa kocha, ulisoma kwa level gani masuala ya ualimu wa mpira?
Kwa ujumla wake mpaka sasa hivi ni B license coach, lakini pamoja na hiyo B license coach kama ambazo wako nazo wengine, nimefanya kozi za FIFA za vijana, nimefanya kozi za FIFA za fitness, na juzi nimetoka kumaliza kozi nyingine ya vijana ambayo imeendeshwa na chuo kikuu cha Leipzig ya Ujerumani. So kwa maana ya level ni B license ambao watu wengi wanafahamu, lakini mpaka kwenye B license tayari kuna kozi nyingine nyingi sana ambazo nishakufanya. Yeah.
Kwa bila license ya tena utatusaidia, maana yake wengine wanaangalia television sasa hivi na hawana uelewa mkubwa ukisema B license, license A, C. Wengine sisi tunaendesha magari tunajua ukiwa na leseni C ndio unaendesha magari yote tu, kumbe siku hizi zina C moja, C ngapi ngapi, vitu kama kuna madaraja ya namna hii.
Yeah.
Tungetamani kujua tu kwa sababu wewe ni kocha, kwani leseni A ndio anafanya nini, B anafanya nini ambaye ni wewe, afu kuna C, kuna namna gani? Tunasikia kuna leseni za UEFA, sijui za FIFA, sijui ni CAF. Haya madaraja yakoje? Kwa kutusaidia tu angalau kidogo.
Kwa maana ya hizi kozi, kwanza ni kwamba kozi ya juu kuliko zote kwenye mpira wa miguu ni pro license, lakini chini ya yes, baada ya professional license kuna A license.
Ukimaanisha professional license yenyewe haina daraja. Huyo ni mtu wa namna gani? Au ndio akina Ferguson sasa hao?
Ili hapana, ili uweze kuwa na kusoma kozi ya professional coach, hiyo pro license ni lazima uwe na ufaulu mzuri kwenye A license, lakini pia uwe umefanya kazi ambayo of course watu wengine pia wanaweza wakaona na kuona kwamba umefanya jambo la maana, ile ina qualify kufanya professional license. Kwa hiyo baada ya A license tunakuwa tuna B license, baada ya B license tunakuwa tuna C license, na baada ya C license kuna D license. Lakini kwetu sisi Tanzania tumekuwa hatufanyi hizo D license kwa sababu tuna local courses ambazo tunakuwa tunafanya. Kuna kozi ya awali na kozi ya kati. Hizi kozi ya awali na kozi ya kati inakuwa ina uwiano na hiyo D license ambayo ndio qualification ya kuja kufanya C license. Sasa swala la nani anatakiwa kufundisha wapi ni policy ambayo inakuwepo katika kila shirikisho. Kwa mfano kwetu sisi mwalimu wa timu ya ligi kuu ni lazima awe na B, kuanzia B license na kuendelea. Vigezo hivyo pia vinatumika kwenye national B, A na Pro, yes, yeah.
Kuendelea maana yake awe ni B, A na Pro.
Na ni vigezo hivyo pia ambavyo vinatumika kuona kwamba mtu anaweza akawa ni national team coach, kwa maana ya kwamba B, yes, B na kuendelea.
Ni level hiyo hiyo kama wewe ulivyo na hiyo B license
Exactly. Lakini pia mtu ambaye ana C license, yeye ana qualify kufundisha timu za daraja la kwanza as a head coach, lakini pia anaweza akawa mwalimu msaidizi kwenye hiyo ligi kuu kwa maana ya nchi ya kwetu sisi.
ama national team pia akawa assistant.
Yes, yes, yeah.
Kwa hiyo hapo mtu kama Matola vile ambaye tumezoea kusikia kwamba yeye anakuwa kocha msaidizi ilhali ni kocha mkuu wa timu, maana yake ni hiyo leseni C, anakosa hiyo B pale.
Yeah. Listen, yes, yeah, listen, yeah. Yeah, yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo una leseni B na umekuwa kocha.
Yes. Yeah.
Ulivutiwa na nini kuwa kocha badala ya kubaki kuwa mchezaji tu? Lakini uchezaji ndio uliishia kwenye kusoma physics na hesabu, ukaamua kuwa kocha.
Yeah.
Umesoma hivyo, sasa umepata kozi nyingine, hazijasogeza hiyo leseni yako kuingia kwenye A bado?
Hizi kozi nyingine ambazo unafanya za kwa mfano za FIFA, lakini pia na kozi nyingine zote ambazo unaweza kufanya hazikufanyi kuondoka kwenye daraja.
Hazijatosha.
Utaratibu ambao umepangwa na CAF ni kwamba kozi za kwao zinatambulika kwa hayo madaraja. Kwa baada ya kufanya B license, maana yake kozi ambayo unaweza ukafanya ni A license, regardless kama unaweza kufanya kozi nyingine za aina yoyote ambazo unaweza ukafanya, lakini mwisho wa siku ili uweze kupata hiyo A license ni lazima usome hiyo A License ya CAF. Huu mfumo wa hizi license manake uko kwenye haya mabara, kwa maana bara la Afrika tuna hizi tunasema ni CAF license, lakini mabara ya Ulaya wao wana hizo UEFA license. Sasa whether mimi leo inaweza nikawa na B license ya CAF, nikienda kusoma B license ambao ni equivalent ya B license ya UEFA ambao ni equivalent na B license ya CAF, nikitoka pale kwenye UEFA nikasoma A license ya UEFA, hainifanyi mimi kwamba niseme mwisho wa siku nina A license ya CAF.
CAF.
Kwa ili niwe na A license ya CAF ni lazima nisome hiyo A license ya CAF.
Uje usome tena.
Yes, yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Inaelezwa kwamba, nasikia ama kwa ufahamu wangu kwamba kufundisha vijana wadogo kuna mafunzo yake maalum, na ulipitia haya, maanake umekuwa kocha mkuu wa timu yenyewe za vijana.
Of course nimepitia, nimesoma kozi tatu za FIFA za vijana specific, na kama ambavyo umesema kwamba na hizi kwenye mfumo wa hizi leseni pia, leseni C ni specific ajili ya vijana. Leseni C ni specific ajili ya vijana.
Oh,
Ni bahati mbaya kwamba mpaka sasa hivi kwenye taifa letu tunawaruhusu walimu wenye C license wafundishe timu labda za daraja la kwanza the head coaches, lakini ile kozi ambayo wameisoma ya C license ile ni specific ajili ya vijana ambao of course haupaswi kuvuka haupaswi kuvuka kwa vijana ambao ni zaidi ya miaka 16, kwa maana ya namna ambavyo CAF walikuwa wameclassify hiyo kozi yenyewe. Sasa kwa mimi kufanya hizi kazi, of course nimefanya kazi ambazo zimekuwa kwenye eneo la kwangu, japokuwa nilikuwa na sifa ya zaidi kwamba nimefanya pia B license ambayo inani qualify kufundisha pia vijana ambao wanakuwa ni zaidi ya vijana ambao wako
umri 17 kwenda juu.
yeah.
Okay. Sasa utaratibu ukoje? Bahati nzuri wewe ndio mkurugenzi wa ufundi sasa, hata kama una kaimu, mnafanya nini kuangalia uwezekano wa kupata makocha wa kutosha wa vijana?
Kitu ambacho tuko nacho na ambacho tunakifahamu na watu wote wanafahamu kwamba kama taifa tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye coaching education. Kwa kitu ambacho tunakifanya kwanza ni kuwajengea walimu wetu uwezo wapate sifa. Wakishapata sifa maanake wafanye kazi kulingana na sifa ambazo wako nazo. Mpaka muda huu ambao tunaongea maanake A license kama nchi imefanyika moja, japokuwa tuna walimu wengi ambao walifanya wanasema kwamba wana hizo A license. Wamepataje A license za kwao zimekuwa ni equivalent, ambao pia kwenye sayansi ya mpira kidogo inakuwa iko na ukakasi kwamba wewe Baruani, kwa sababu umekuwa kwenye mpira muda mrefu sana, kwamba mwisho wa siku tukuqualify kwamba ni A license coach, wakati kumbe hiyo A license course yenyewe ina package yake. Sasa bila ile package kuqualify wewe kama ni A license, inawezekana tukasema sawa, huyu jamaa anakuwa ni A license, lakini kwa maana ya ile content ya A license wewe unakuwa hauko nayo. Kwa kama taifa mpaka sasa hivi tuna darasa moja tu la A license. Ni bahati mbaya kwenye miaka mitatu iliyopita CAF walikuwa wamesimamisha hizi course. This time around, kwa maana ya mwaka huu ndio wameresume kwamba tunaweza sasa tukaendelea kufanya hizi course. Kwa hiyo kwa miaka yote ya hapo katikati hakuna watu wengine ambao wamepata elimu kuhakikisha kwamba tunainua uwezo wa walimu ambao tuko nao. Yeah.
Kwa hiyo kama taifa tuko kwenye wakati mgumu sana
Of course, na sio taifa tu peke yake, kwa maana bara la Afrika tumekuwa tuna changamoto kubwa kwa sababu CAF waliposimamisha zile kozi hawajasimamisha kwa Tanzania peke yake. Maana yake nchi zote za Afrika walisimamisha zile kozi. Kwa nini walisimamisha zile kozi? Walikuwa wanataka kufanya review ya ule mtaala ambao tulikuwa tunautumia, kwa sababu muda ambao tunatumia, lakini content ambayo iko kwenye hizo kozi ilikuwa inakuwa iko tofauti na mabara mengine. Sasa kama tunasema mwisho haya yote ni professional hiyo pro license, kama huo ndio mwisho wake, maana yake sifa ambazo anaenda nazo mwalimu wa Tanzania au wa Afrika ndio sifa hizo hizo ambazo anaenda nazo mwalimu wa Ulaya. Kama hivyo ndivyo, maana yake mpira tena sio wa bara, mpira unabakia kuwa ni universal. Kwa standard, yes, kwa ile standard lazima iwe moja.
wa dunia nzima, standard moja.
Kwa wamesha review huo mtaala na nafikiri kwamba sasa muda unakuwa tofauti, lakini content pia inakuwa iko tofauti. Kwa kile ambacho mwalimu wa Afrika anasoma ndio hicho hicho ambacho mwalimu wa Ulaya anasoma, ili mwisho wa siku tunapoenda kwenye club licensing kwamba kile ambacho anafundishwa mchezaji wa Lipuli for instance ndio hicho hicho sawa sawa na ambacho anafundishwa mchezaji ambaye yuko Real Madrid, kwa sababu tunafahamu kwamba kwenye Champions League kwa mfano ya Afrika mwakilishi Anaenda kucheza yes.
World Cup ya vilabu.
Anapoenda kwenye World Cup ya vilabu, tunahitaji kuwa na fair ground. Tunapaje fair ground? Lazima ianzie huku kwenye mchakato mzima wa kuandaa hizo timu. Lakini kama kunakuwa kuna utofauti ya namna ambavyo tunaiandaa Lipuli na namna ambavyo Real Madrid inavyoandaliwa, it's very obvious tukienda kwenye World Cup ya vilabu, maana matokeo yanakuwa yanajulikana kwamba ni nani anapaswa kushinda. Yeah.
Na ukweli unabaki kuwa ni huo kwamba hatuwezi kuwa kwenye level moja ya matayarisho ya timu zetu kwa sababu ya uwezo wa vilabu vyetu.
Yeah.
Ndio hivyo tena, wa kuokoteza okoteza, mambo hayako vizuri sana.
Sahi.
Ni kwa nini si kusikii na hata Watanzania hawakuoni ukifundisha mpira wa vilabu vikubwa kwenye ligi kuu, hata ligi daraja la kwanza? We upo tu umekuwa kocha wa timu ya taifa alafu umeishia hapo,
Actually kwa nyakati tofauti nimeshawahi kufundisha timu ya Stand, baadaye ikaingia kwenye mgogoro.
hujapata ofa kidogo sana, lakini
Yes, kwenye mgogoro, na mimi nilikuwa najiona bado niko very junior kuwa sehemu ya mgogoro na kuendelea kubakia kwenye club. Kwa hiyo nikaamua kuachana na hizo vitu, lakini pia kwa nyakati nyingine nisha kufanya kazi na Ndanda, sijui kama nimekuwa na bahati mbaya pia na yenyewe klabu ikaingia kwenye mgogoro, na mimi bado nikaendelea kubakia kwenye ile imani ambayo niko nayo kwamba ninapoanza kufanya hizi kazi kwenye club level, of course nahitaji kupata sehemu ambayo itakuwa iko na utulivu ili niweze kufanya kazi yangu, na mwisho wa siku nifanye tathmini kwamba naweza kiasi gani au bado nina changamoto za kiasi gani. Kwa hilo nalo pia baada ya kuona kuna hizo changamoto nikaamua kusema hapana. Sasa kwa nini nimebakia kwenye national teams? Mimi ni mwajiriwa wa TFF kama afisa maendeleo, lakini pia wakati naingia TFF niliajiriwa kama mwalimu wa timu za taifa za vijana. Ndio sehemu ambayo nafanya kazi. Ofa za vilabu zinakuja, sio moja sio mbili, ni nyingi actually, lakini unajaribu kuangalia ile security ya kazi yenyewe. Tuna changamoto mbili kubwa kwenye mpira wetu. Tumesema hapa tuna changamoto kwenye elimu ya walimu, lakini pia tuna changamoto nyingine ambayo ni kubwa sana ya governors wa mpira wenyewe, kwa maana ya club, yes, kwa maana ya viongozi wa hivi vilabu vyetu.
kwenye vilabu,
Mimi ili nije kufanya kazi kwenye klabu yako ni lazima niwe naelewa kwamba unauelewa kile ambacho unakifanya, ili mwisho wa siku tusije tukaanza tena kupishana tukarudia kule kwenye yale ambayo tayari yameshatokea kwa Stand, kwenye yale ambayo yameshatokea kwa klabu ya Ndanda. Kwa hiyo najaribu kuwa niko very selective, lakini pia majukumu ambayo nimepewa na ofisi yananibana, naona kama ni majukumu makubwa. Matamanio yapo ya kufanya kazi kwenye club level, na naamini kwamba muda utafika wa kuja kufanya kazi kwenye club level, yeah.
Au tuseme hujapata ofa ya kukutingisha pale, kukuweka roho juu kwamba hii sasa imetosha, unamwambia kidau na kalia, jamani asanteni na kwenda huku, au bado unaogopa ogopa, hujiamini sana, kwa sababu nakuona bado kijana sana na una hofu kwamba mikiki ya ligi kuu na vilabu vyake si lele mama.
Mikiki ya vilabu vya ligi kuu si lele mama, lakini pia huko kwenye ligi kuu kuna walimu wa aina gani? Sio walimu waliopo, to me more or less tunaishi kwenye dunia moja, sio pengine tu tofauti ni namna ambavyo tunaweza tuka handle na kufanya hizo kazi zenyewe. Kwa mimi binafsi kama kwamba labda sijaingia huko kwa sababu ya kuogopa, kwanza hakuna ambacho nahofia, kwa sababu mwisho wa siku naenda kufanya kitu ambacho tayari naamini nina utaalamu wa kutosha, hata kama sio kwa level ya juu sana, lakini walimu wote ambao wapo wanafanya kazi kwenye clubs ambazo tuko nazo nyingi ni walimu ambao wote wana uwezo ambao ni average. Kwa naamini kabisa kama nikienda kule naweza nikafea vizuri kabisa kwenye club. Nini ambacho kinaendelea kunibakisha mpaka sasa hivi ni kwamba nafanya kazi TFF. Mara zote ninapokuwa na jambo ambalo nafikiria pengine ni fursa ambayo natakiwa kuichukua, lazima pia niwahusishe superiors wa kwangu kuona kwamba wanaweza wakacomply kwenye yale mawazo ambayo niko nayo au otherwise. Sasa unapokuwa unazungumza na watu ambao wanakufahamu wewe vizuri, lakini pia pengine wanaiona kesho yako inafananaje, wanakuja na input za kwao. Inawezekana input za kwao zikawa zinaonyesha kwamba kuna logic wewe kuendelea kubakia mazingira ambayo uko kuliko kukimbilia huko ambako unataka kwenda.
Kwa hiyo unaishi kwa mawazo ya watu wengine wanavyotaka.
Hapana, sio kuishi kwa mawazo ya watu wengine. Mimi ninakuwa na jambo la kwangu ambalo nataka kufanya na nafikiria kwamba now is a time I have to do this, sio? Lakini unapowasilisha haya mawazo, kunakuwa kuna mipango ambayo inawezekana kabisa kwamba pengine bila wewe ile mipango haiwezi kufanyika kwa utimilifu, na hawa watu pengine wana imani na wewe, ndio maana pengine wamekupa majukumu ambao wamekupa na umeendelea kuyafanya. Kwa busara ya kawaida, unaona kama kuna hizi plan ambazo ziko sasa hivi, wacha tuone kwamba tunamalizaje hizi plan, na mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kita expire.
Wewe ambaye umefuatwa leo ndio wewe ambaye utakuwa huko kesho. Na hizi clubs siku zote zitakuwepo. Muda ukifika ambao utakuwa ni muda mwafaka, of course utaenda kufanya kazi. Nimepata pia offer ambazo sio tu za Tanzania, nyingine zimekuwa ni za nje, yes, ambazo zimekuwa ni
Nje ya nchi. Nchi gani wamevutiwa na wewe?
nimeshaenda Abu Dhabi na nishafanya mazungumzo na yes, na principally tulishakubaliana, lakini baada ya kuja ofisini kunaonyesha kwamba ofisi ina mipango mingi mikubwa, mipango ambayo pia uwepo wangu unaweza uka-add value.
Arabuni huko.
Najaribu kuwa niko patient na naamini kwamba muda utafika kwenda kufanya kazi kwenye klabu na nitaenda kufanya kazi kwenye klabu.
Okay, hongera, japokuwa ni hivyo, ni vizuri kufanya kazi nyumbani wakati mwingine. Maana unaona kwamba nyumbani wanakupa mipango yao, mkakati unaona vizuri, then huku unaona itakuwaje? Siwezi kulaumu, siti neno. Mwingine anaweza kwenye television akasema mbona wewe ulikuwa BBC halafu ukaondoka ukarudi nyumbani. Na mimi nirudi nyumbani, ni uzalendo wakati mwingine. Tarejea baada ya muda mfupi na kukumbusha, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo niko na Oscar Mirambo. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini nafasi yake yenyewe kabisa ni afisa maendeleo wa kandanda. Asante, nimerejea tena nikikuletea mahojiano haya kupitia Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na kocha kijana kabisa, na amekuwa kocha amefanikiwa akiwa na timu yake ya vijana. Oscar, kwani kuna kocha yeyote miongoni mwa makocha hapa nchini amekuvutia sana, anakuvutia hivi? Si vibaya. Shida yetu sisi Waswahili na ngozi yetu hii tunaambiwa ni wachoyo sana, ama ni wivu ama uchoyo, kwamba mimi kusema namzimia sana Oscar Mirambo the way anafanya kazi yake, ama mimi kumsifia mtangazaji mwingine. Kwa mfano niseme mtangazaji ananivutia zaidi kutangaza mpira ni Baraka Mpenje, hali na mimi ni mtangazaji wa mpira, naona kwamba wote tu wanatangaza vizuri, yani kirahisi tu namna hiyo. Haiwezekani, lazima kuna mtu nasema huyu kwa kweli mimi ananivutia sana.
Of course wako walimu sio mmoja, wako walimu ambao wana inspire kuangalia kazi.
Ndio majibu yetu hayo. Mimi nataka mmoja tu.
Yeah. Mmoja ndio, maanake kama wako wengi maanake mmoja humo ndani lazima atakuwepo, obviously, sio? Yeah, kwa maana ya mmoja napenda kazi ambayo anaifanya Matola, to be frankly, yes, na most especially kwa walimu wetu wa Kitanzania, kwa sababu amesimama na amekuwa ni symbol ya walimu wazawa kwa maana ya level ambayo anafundisha, lakini pia na matokeo ambayo anakuwa anayapata.
Yes. Selemani. Loko hao.
Pamoja na hiyo kuna walimu wengine, lakini kwa sababu ya zile ups na downs ambazo wako nazo, hauwezi kuona mwalimu mwingine mzawa ambaye anafanya kazi kwa consistency kila anapokuwa kwenye club kama ambavyo amekuwa anafanya Matola. Yeah.
Najua huwezi kujua kwa nini nimeuliza hivyo. Wewe ndiye afisa maendeleo wa Kabumbu, lakini ni kaimu mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka ambao ndio wenye kuendesha mpira wenyewe. Ni nini kinawakwaza hawa makocha kuwa na hizo consistency kama ulivyosema, lakini kwa nini hawakui? Kwa nini hawawi wengi? Kwa nini hawafanikiwi?
Baruana, lazima niseme hili japokuwa utakuwa ni ukweli mgumu kwa watu wengine.
No, ndio maana tukasema hapa umekaa kwenye nyundo, wanakuja watu wengine hapa na lazima kunywa glasi mbili mbili za maji, lakini ni hivyo tu, lazima tuseme ukweli, tunazungumza
Yeah. Ni ukweli mgumu actually kukubali, lakini ndio ukweli kwa sababu wanasema yani fact hata kama itakuwa ni ngumu kiasi gani inapaswa tu kubakia kama ni fact.
even if it's bitter to swallow.
Yeah. So kitu ambacho tuko nacho ambacho ndio changamoto kubwa sana kwenye taifa la kwetu sisi kwa walimu ambao tuko nao ni ile elimu ya msingi, ile basic education.
Ya nini? Ya ualimu wenyewe ama ya shule ya kawaida tu academically
Achana kwanza, achana, yes, achana huko kwanza kwenye mpira.
kwenye mpira?
Yes. Ile tu elimu ile ya msingi, walimu wetu wengi hawana ile elimu ya msingi.
Hawakwenda shule vizuri.
Mpira ambao tunaongelea sasa hivi is pure science. Sasa kama mtu hana ile elimu ya msingi, namna ya kucope kwenye vitu ambavyo ni vya kisayansi viko vina changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hata kama mtu leo anasema ana A license, ana B license, whatever, sio? Inawezekana akawa nayo kweli hiyo kwa namna yake ambayo aliipata, lakini haimqualify yeye kuwa na level ya kufanya kazi kama ambavyo inastahiki kwa sababu tu ya ule msingi ambao hakuwa nao kuanzia mwanzoni. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo. Zamani tulikuwa tunaamini kwamba mtu aliyecheza mpira katika level ya juu lazima awe mwalimu mzuri.
Anaweza kuwa kocha.
It doesn't work that way. Haifanyi kazi na namna hiyo. Iko tofauti kabisa kwa sababu hii hapa ni discipline tofauti.
Unadhani
Of course kucheza mpira ina add value, lakini haiwezi kukuchukua kwenye njia yote ya kufanya kwamba ukawa ni mwalimu mzuri.
kuna mahala unakwama?
Yes, na hawa waliokuwa wengi wanaingia kwenye hii kazi ya ualimu wa mpira wakiwa na yale mawazo kwamba as long as mimi nilicheza mpira I can be a good coach. Kwa kukiacha kichwa kiwe wazi kupata maarifa mapya ya kujifunza namna ya kufanya ya kufundisha ni changamoto ambao wanakuwa nao, na mwisho wa siku hawapati maarifa ya kutosha na
Sasa Mirambo, nakukubalia kwa sababu wewe ni mtaalamu, lakini wao wacheza mpira wanaya kwao pia. Mtu kama wewe ulicheza mpira wa kuzugazuga, mimi naita hivyo, kumradhi, lakini kwamba hukucheza mpira wa mafanikio sana, wanaita tu wa kuzuga hivi, wa kutafutia appetite na nini. Wanakuona hata uwe kocha mzuri vipi, wanakuona huyu kocha atakuwa huyu alicheza mpira wapi huyu? Unaifahamu hiyo kauli eh?
Yes, yeah.
Kwa hiyo wana ile dharau tu ya kwamba hakucheza mpira hawezi kuwa kocha mzuri.
Yeah.
Japokuwa duniani wapo makocha wazuri sana hawakucheza mpira, hata ukimpa apige danadana tatu tu zinaweza ikawa ngumu sana, lakini ni makocha wenye mafanikio makubwa.
Mtihani, yeah.
Sasa hili nyinyi mnalipokea vipi kwamba wao bado wana imani na watu wengi, sio wao tu, makocha wenzenu wengi kabisa wa kada ya kawaida wanaamini kama hukucheza mpira utabangaiza tu. Sasa unawatoa vipi nje ya reli yao
Kwanza hatufanyi confrontation. Yaani sisi hatutaki kuwa confront hao watu, sawa, ili waone kwamba wanachokiamini sio sawa sawa, tofauti na jinsi ambavyo hali halisi ilivyo.
kuvutana nao na
Tunachojaribu kukifanya ni kwamba kwenye hivi vizazi ambavyo vipo sasa hivi vinakuja, sio? Ni lazima wafanye haya yote mawili katika uwiano sawa, sio? Ni lazima waende shule, ni lazima wacheze kwa sababu hizo karama wanazo. Ni swala tu la muda kabla ya hatujawa phase out au wengine wote ambao tunaamini kwamba pengine walikuwa wameegemea upande mmoja. Wachezaji wote ambao wamekuja kuwa walimu wazuri hata huko duniani, sio? Ukienda kuangalia profile za kwao unaikuta ile basic education ambayo tunaisema ya kutosha. Hakuna mtu aliyecheza kwenye profile kubwa alafu mwisho wa siku amekuwa mwalimu, lakini ukienda kwenye education background ya kwake kwamba hamna kitu.
Ndio maana hapo hapo ndio sababu Diego Armando Maradona hajafanikiwa kuwa kocha mzuri.
Yeah. Huyo ni mmoja. Huyo ni mmoja.
Pengine ni hiyo, kwa sababu Maradona amezaliwa tu anacheza mpira mtaani na akawa mchezaji mkubwa duniani kuliko mwingine yoyote kwa wakati wake, na mpaka sasa yeye ni wa pili baada ya Pele, japokuwa mwenyewe anasema yeye na Pele wako sawa, ama yeye ni zaidi.
Yeah. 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 Yeah, Pele. Yeah. Yeye ndo wa kwanza. Yeah.
Mimi ni wa upande wake wa Maradona, maana kumaliza pande mbili. Yeah, kwa hivyo Maradona hakusoma vizuri na ukocha umemshinda, kashindwa kuwa kocha mzuri wa klabu, kashindwa kuwa kocha mzuri wa timu ya taifa.
Yeah. National team, yeah.
Kwa hiyo unalazimisha nikubali hayo ya kwako. Sasa hebu nianze kuona ni vipi wewe sasa kwa nafasi yako unatengeneza mizizi na hiyo tunasema base nzuri ya kupata makocha wazuri kwa nafasi ulionayo kama mkurugenzi wa ufundi na afisa mipango.
Yeah. Kwanza tunajaribu kuliathiri eneo la vijana kwa kiasi kikubwa, kuhakikisha kwamba vijana wote ambao wanacheza mpira ni lazima wawe wanasoma. Hilo ni moja. Lakini kwa ambao tayari walishachelewa, tayari wameshaingia kwenye industry ya mpira wenyewe, wameshakuwa walimu, tunajaribu kuona kwamba ni kwa namna gani wao pia wanaweza wakaona kwamba wana gap ambalo of course walikuwa wanapaswa kulicover ili mwisho wa siku waweze kuwa walimu ambao tunaweza tukawasema katika lugha hiyo ambayo tunataka kuitumia kuwasema. Sio jambo jepesi sana kwa sababu hizi vitu pia kila mmoja na namna ambavyo anaamini, lakini wako walimu ambao wako very positive, wanajua athari ambao wanakutana nayo kwa sababu tu hawakusoma shule vizuri, na wapo walimu wengine ambao hawataki kukubali kwamba kile ndicho ambacho kina waathiri. Lakini kama taifa, kwa sababu tunataka kupiga hatua kwenye maendeleo ya mpira wa miguu, it's very obvious inatakiwa tufike wakati tukubaliane kwamba pamoja na kucheza mpira katika profile yote ambayo unakuwa umecheza mpira, lakini unapaswa kuwa na basic education. Hii itakusaidia wewe kucope kwenye hii sayansi ya mpira ambayo tunakuwa tunaizungumzia. Vinginevyo Tutabakia kule ambako tunaweza kufanya kazi vizuri zaidi sisi, kwamba tunaweza sana kusema, lakini ukiweza kumwangalia mtu kwenye utendaji wake hakuna jambo la maana hata moja ambalo anaweza kulifanya zaidi tu ya kupiga makelele na vitu vya namna hiyo. Sasa tunapaswa tufikie wakati tukubali kwamba ukifanya kimoja kingine hujakifanya kabisa kuna madhara ya kwake, na mimi kama naweza nikatambua kwamba nina huo udhaifu, it's very obvious nakuwa nimeruhusu na nimetoa nafasi ya kuhakikisha kwamba ni kwa namna gani naweza nikaikava ile nafasi ambayo pengine sikufanya vizuri kwenye wakati ambao umepita.
Okay. Kwa nafasi yako hiyo hiyo pia sasa hebu tuone vile ambavyo mpira wetu wenyewe ulivyo kwa sasa. Unadhani ni shida kubwa iko wapi ya mafanikio ya mpira? Tunaonekana kama tuna fluke fluke, tunabahatisha bahatisha. Kuna nyakati tunaibuka kama kipindi hiki tunafanya vizuri. Umeona timu hadi ya wanawake ile imechukua ubingwa kwenye mashindano ya COSAFA, imealikwa tu watoto wale under 17 wale wa kike under 20, sawa.
20, under 20, yeah.
Halafu Serengeti yenyewe ilivyokuwa inakwenda, japo kweli kuja ikaharibikiwa hapo katikati, vilabu vyetu Simba, Yanga, Azam, KMC wameingia kwenye mashindano haya na wameanza si vibaya. Hata Yanga hawakufanya vibaya sana, wamepata sare angalau. Azam amefungwa kule Ethiopia, lakini bado ndio hivyo tunavyokwenda kwenda, matumaini yanaonekana onekana tunafanya fanya vizuri. Taifa Stars wameing'oa Kenya kwenye CHAN na sasa tunasubiri kwenda kucheza na Burundi, kucheza na Sudan kwenye CHAN. Ni haya mafanikio tunayokwenda kwenda nayo, alafu wewe yanapotea vup kama maji ya mto yanavyopita tu yanakwenda. Ni kama tunabahatisha, mimi naita tunabahatisha bahatisha. Tunakosea wapi? Kwa nini wengine wako tu hapo wanashuka kidogo wanaendelea, wanashuka kidogo wanaendelea? Kwa mfano AFCON haiwapiti, wamo tu, wamo, wamo, wamo. Ni nini shida yetu kubwa?
Ni lazima iwe kama ambavyo inakuwa kwamba tuna fluku kwa wakati fulani, la mwisho wa siku tunapotea. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza hatuna msingi mzuri, sio? Kwa namna yote ile ambavyo ipo kwamba ujenzi wa nyumba aina yote ambayo ni imara unaanzia chini kwenye msingi, sio?
Msingi.
Ni bahati nzuri kama TFF imeanza kushtuka kwa kujua kwamba bila kutengeneza msingi mzuri, it's very obvious tutafanya vizuri mwaka huu, mwakani tunaweza tukapotea. Tumekuwa tuna changamoto kubwa kama taifa. Nchi zote ambazo zinafanya vizuri zina setup nzuri sana ya program za vijana. Setup nzuri sana ya program za vijana ambako wanafanya development. Lakini kwetu sisi imekuwa iko tofauti. Tunaongelea hapa ligi kuu kuwa na timu 20 ambazo zipo sasa hivi. Lakini ukienda kwenye hizo clubs, ni timu ipi ambayo ina timu za vijana angalau kwenye age category mbili? Inawezekana kabisa ni hakuna au ikapatikana moja, ambao ni changamoto kubwa. Sasa kama kuna mchezaji ambaye mwakani anapaswa kuretire kwa sababu muda wake unakuwa umeenda, ni mchezaji gani mwingine ambaye anaandaliwa kutokea chini kwamba anakuja kukava ile nafasi?
Azam FC wanazo timu zao zote angalau
Wanazo timu zao zote angalau, lakini
za category kwamba kuna under 20, under 17, under 15.
hapana, wana under 20, wana under 17, au madaraja mengine hayapo kwa sasa.
Wachezaji wenyewe wanao wachezaji wao, kwa hiyo watawa promote, lakini Azam pale ukienda kwenye academy pale unawakuta
Azam ziko ngapi?
Azam FC.
Yeah, ziko ngapi?
Azam FC ni moja, lakini ina watoto wake nazalisha
Ni moja. Sasa uko sahihi, Azam ni moja, sio?
moja.
Tunaongelea hapa taifa ambalo lina timu za ligi kuu 20, anayefanya ni mmoja, sio? Kwenye ile tunasema effect multiplication inakuwa ni ndogo sana. Yaani wale kwenye of course
Na ndio sababu ukiangalia timu ya taifa ya Tanzania hiyo iliyocheza AFCON ina wachezaji zaidi nusu ya nusu ni zao la Azam FC.
Wa under 17.
Hiyo senior team iliyocheza AFCON,
Ah, yes, yeah. Yeah, sahi. Uko sahihi.
yani zaidi ya nusu ni wachezaji wote mzao wa wachezaji waliopita Azam Academy pale Chamazi, kwamba ama alipita kwa mafunzo ya wiki mbili tatu, ya mwezi, ya mwaka mzima, lakini alipita Azam akaendelea huko mbele ya safari.
Sahihi. Sahihi. Uko sahihi. Lakini amepita Azam. Yes. Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha tungekuwa na hizo angalau nyingine 4 5, tungekuwa na
Kama vilabu vingekuwa vinafanya, yes, kama vilabu vingekuwa vinafanya kama ambavyo Azam anajaribu kufanya, bado hajaanza naye kufanya kwa namna ambavyo anatakiwa kufanya, kwa maana ya level exactly ambayo anatakiwa kufanya. Kama klabu zingekuwa zinafanya angalau kama ambavyo Azam anafanya, it's very obvious sisi tungekuwa tuna uhaba ya wachezaji ambao wako qualified.
sawa. Nilete swali langu, mnafanya nini kuwalazimisha utaratibu uwepo?
Yeah. Kuanzia season hii ya 2019-2020, Kila klabu italazimika kuwa na timu ya under 20, italazimika kuwa na timu ya under 17 to start.
Sio ombi tena,
No, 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 hiyo ni mandatory. Ni lazima wawe nazo.
na timu zitakuwa zimepungua za ligi kuu.
Mpaka sasa hivi bado tuna timu 20, lakini wote wanahitaji kuwa na timu za under 17 na timu za under 20 to start. Kwenye misimu ambayo inafuatia tunashuka chini kwenye daraja moja zaidi. Timu zote zitapaswa kuwa na under 15, zinapaswa kuwa na under 17, zinapaswa kuwa na under 20. Baada ya huo msimu tena, msimu utakaofuatia tutashuka chini zaidi. Pamoja na kuwa na under 15, wanapaswa pia kuwa na under 13. Moment
Sasa maana yake unawaambia sasa wawe na vituo vya maendeleo ya watoto pia
lazima tumekuwa tunapata shida sana kwenye timu za taifa hasa za vijana, kwa sababu hampati platform ya kuscout vijana. Imekuwa ni bahati mbaya sana sisi wa Tanzania tumekuwa tunafanya kitu ambacho pengine ndio pekee kinafanyika Tanzania, kwamba clubs zinakuja kuscout wachezaji kwenye nation team na sio nation team wakascout kwenye clubs. Ndio kitu ambacho kimekuwa kinatokea, sio? Sasa the moment ambao tutakuwa tuna under 13 kwenye club level, under 15, under 17, under 20, maana yake hii itakuwa ni platform kubwa kwa hata kwenye nation team kuona kwamba kutakuwa kuna mashindano ya hizi clubs ambazo tunaweza tukapata vijana ambao wanaweza wakaingia kwenye nation team. Lakini kwa kuwa kwenye club, maana yake watakuwa wanapata mafunzo ya kila siku. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni kwamba wachezaji ambao hawa ni wako kwenye hizi age categories wamekuwa wanapata qualified training pekee wakiwa kwenye nation team. The moment mnavunja kambi, hata kama mtabreki kambi wiki mbili, mkirudi wiki ya tatu ukifanya testi, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anabakia kwenye standard ambayo aliondoka nayo. Most of them wanakuwa wame drop.
wanashuka.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna consistent ya ile qualified training ambayo wanaipata kwenye nini, kwenye hizo clubs. Kwa hiyo kama taifa inapaswa tukubaliane principally kwamba tunataka kuwa na furaha. Ili kuwa na furaha lazima tujitendee haki. Haki ambayo tunaisema ya kujitendea ni lazima tuandae. Of course kuna changamoto nyingi ambazo zipo, lakini hatutaki kuziangalia changamoto kwenye ule ujumla. Tunatakiwa kuangalia changamoto moja baada ya nyingine na namna ya kuzitatua. Na lazima pia tuwe tuna uthubutu. Nini ambacho tunakifanya kutokea kwenye shirikisho? Kwanza tunahitaji kuwa na instructors wa kutosha, wa walimu, sio tu wa kutosha kwa maana ya idadi, ambao wako qualified, ili mwisho wa siku wazalishe walimu ambao watakuwa na vigezo na ambao wanakuwa qualified kufanya hiyo kazi ambayo tunataka waifanye. Kwa miaka nenda miaka rudi, tumekuwa tuna changamoto kubwa sana kama taifa kwenye instructors ambao tuko nao. Inawezekana akawepo mmoja, inawezekana akawa wawili au watatu, lakini quality ya huo ualimu wa kwao ikoje? Mimi kama ni mwalimu mbovu nataka kumfundisha mtu akafundishe, ni computer, garbage in garbage out. Sio unachobonyeza, kama bonyeza A kwenye screen itatokea ni A ile ile. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane kwamba tunapaswa kuzalisha instructors wengine ambao wako more qualified. Sisemi kwamba waliotangulia wako qualified, lakini tumefika kwenye wakati ambao tunahitaji watu ambao wanaweza wakafanya kazi na wakaimplement haya ambayo tunayasema, ili mwisho wa siku hiyo tunayosema effect multiplication itokee kweli na watu wakafanya kazi kutokea kwenye hizo clubs, lakini pia kutokea kwenye mikoa, kutokea kwenye wilaya, kutokea kwenye vijiji. Kama tunaweza kufikia pale, tutakuwa tuna uhakika kwamba hayo ambayo unayasema wewe sisi tunabahatisha, tutakuwa tubahatishi tena, kwa sababu tutakuwa tunafanya uzalishaji kwa maana ya maandalizi kuanzia chini.
Okay, maelezo yako yananivutia kuona kwamba pengine kuna mwanga unamulika mbele, mambo yanaweza yakaja yakakaa sawa sawa kwa wakati fulani. Wanapokea vipi haya mawazo ambayo unayaleta? Mawazo mapya haya ni ya kwako ama ni ya mkakati wa shirikisho?
Ukiwaza manake, ukiwaza unafanya presentation. Ukifanya presentation manake kama ni jambo ambalo linaonekana ni la muhimu na lina afya kwenye ustawi wa mpira, litakuwa yes, linakuwa ni jambo la shirikisho na kuona kwamba tunalisimamia na mwisho wa siku ifanyike hivyo ambavyo tunatamani ifanyike.
Linapitishwa.
Yes.
Nitarejea baada ya muda mfupi. Ni Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na Oscar Mirambo. Asante. Sasa tunaelekea mwishoni mwa kipindi hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na kocha Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi, ni kaimu mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la kandanda Tanzania, lakini yeye nafasi alionayo sasa ni afisa maendeleo wa shirikisho. Oscar, ulipata nafasi ya kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ya vijana iliyokuwa ikishiriki AFCON. Mkafanya vizuri Burundi, nilisema mwanzoni, kule kusini kwenye COSAFA.
Ilivyofika AFCON yenyewe, mambo yakaharibika kweli kweli. Pengine angalau kidogo tu, nini kili kukwamisha? Maana wewe ndio ulikuwa na mzigo wako
Kwanza safari ya kuiandaa ile timu ilikuwa ni safari ambayo Waingereza wangesema ilikuwa iko very exciting, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni nzuri, yani yes, ya sana, sio kidogo.
na ikivutia,
Hasa baada ya kujua changamoto ambazo tulikuwa nazo baada ya kushiriki kwenye AFCON kwa mara ya kwanza ya under 17 ya Gabon ya 2017. Of course kuna changamoto ambazo tulikuwa tumetoka nazo kule na ambayo ilikuwa ndo homework kwamba tunapoenda kwenye season ambazo zinafuatia za hiyo AFCON under 17 tuhakikishe kwamba tumezitatua, ambao kwa sehemu kubwa tulikuwa tunaenda vizuri vizuri sana, kwa maana ya hizo ambazo tunasema sasa hivi kwamba kabla ya shindano la AFCON ya under 17 ya Dar es Salaam tulikuwa tayari tumeshacheza michezo 23. Kwenye michezo 23 ya kimataifa tulikuwa tumefanikiwa kushinda michezo 20, tulitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. So ilikuwa ni kitu, yes.
timu ikiwa chini yako.
Kwa hiyo asante.
Hongera sana, kazi nzuri hiyo,
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri, na baadaye tulikuwa tuna matumaini makubwa kwamba ni lazima kwenye ili shindano ambalo tunaenda nalo then tunapaswa kwenda kwenye hatua moja zaidi, na ambayo ndio ilikuwa target ya timu, lakini ndio pia ilikuwa target ya shirikisho kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza pia tunaandika historia kwa qualify kwenda kwenye World Cup. Ni bahati mbaya hiyo haikutokea. Kwa nini haikutokea? Kuna maswali mengi sana ambayo of course yanahitaji majibu na yanahitaji muda mrefu sana kuyajibu, kwa sababu mimi ukiniuliza mpaka leo kitu ambacho naweza nikasema kwenye lile shindano zima, timu ya kwangu mimi, timu ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi all the time, ni timu ambayo ilicheza mchezo wa kwanza peke yake, mchezo na Nigeria.
kumaanisha performance ya timu yako.
Yes. Unajisikia vibaya kwa maana ya no, 5-4.
Walitufunga 3 wale, 5-4, yes.
Yes. Unajisikia vibaya kwa maana tu ya matokeo ya mwisho kwamba haujashinda mechi, lakini kila kitu ambacho kilitokea kwenye ule mchezo kilikuwa of course kinaleta faraja kwa namna ya vijana walivyokuwa wameperform, energy level ya team, discipline ambao walikuwa nayo. Of course magoli ambayo tulifungwa ilikuwa ni individuals errors ndio ambao mwisho wa siku yakuja kubadilisha matokeo yakawa kwa namna ambavyo yalikuwa. Kwa with this hizi positive zote ambazo zilitokea kwenye ile game inakupa courage kwamba kuna kazi nzuri ambayo ilikuwa imefanyika. Mchezo wa Uganda, mchezo wa Gaboni, mimi mpaka leo najua kwamba sikucheza na timu ya kwangu. Kwa nini nasema sikucheza na timu ya kwangu? Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinatokea ndani ambao watu wengine ambao wako nje walikuwa hawawezi.
Ndani wapi? Kwenye pitch ama kambini na kwingine?
No, kuanzia kwenye changing room, kuanzia kwenye changing room actually. Hakuna jambo ambalo lilikuwa linatokea kuanzia kambini. Mambo yote yalikuwa yanatokea kuanzia kwenye changing room, sio? Na baadaye yale ambayo yanatokea kwenye changing room ndio ambayo mnaondoka nayo kwenda nayo uwanjani. Ni bahati mbaya sana kwamba mwisho wa siku watu waliamua kuhukumu, na of course kwa namna yote ile ambayo ipo hauwezi kukataa watu wanavyokuhukumu. Mimi I was very positive, na of course namna ambavyo Watanzania walijisikia vibaya, namna ambavyo Watanzania walilisema kwa sauti ambazo walisema, yalikuwa ni maneno makali, lakini to me niliyachukua in a very positive way. Kwa nini niliyachukua kwenye positive way? Ni kwamba watu walikuwa wanaamini kwamba we can do something, kwamba walikuwa na imani na sisi, ndio maana pengine wamekuwa wako disappointed kwa namna ambavyo wamekuwa wako disappointed.
Okay.
Lakini hauwezi pia ukatoka ukaenda kwenye media house ukasema hichi ndicho ambacho kwa kinatokea kwenye changing room, hivi ndivyo watoto walivyokuwa wanasema, hivi ndivyo watoto ambavyo walikuwa wana behave.
Sawa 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 mwalimu.
Yeah.
Kwa hivyo leo utakuwa tayari kusema angalau kilitokea nini huko change room
Of course kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba kwa nini nasema kwamba hatukucheza na timu yetu, sio?
na timu ya kwako?
Mkifika uwanjani manake mnakuwa mna ile countdown ya matukio, sio kwamba mnajua warm up mtafanya wakati gani, mtatoka kwenda kufanya warm up wakati gani, na baada ya hapo ratiba nzima inakuwa inajulikana. Kwa nyakati zote kwenye michezo hii miwili hatukuwahi kuwa tayari, yani kujua kwamba saa hizi tunatakiwa tufanye tukio gani.
Wewe ndio kocha, nini kinatokea?
Mimi pia ni victim.
Timu nzima iko kwako.
Yes, mimi pia ni victim wa hiyo situation. Mimi pia ni victim wa hiyo situation.
Kwa akili yangu ya haraka haraka inaniambia kulikuwa na mwingiliano wa watu ambao wako nje ya timu wamevamia kambi ama ni nini?
Yeah. Hapana, hapana, hapana. Hatukuwahi kuvamiwa na watu kwenye labda kwenye.
Ama kulikuwa na mashinikizo mnalazimishwa kufanya vitu vingine?
Hapana, hapana. Ndio maana mwisho wa siku nilisema kwamba as long as meli imezama na mimi nikiwa ni nahodha, yote natakiwa kubeba mimi, kama ni lawama natakiwa kulaumiwa mimi, kwa sababu mpaka haya yote yanatokea, mimi ndio nilikuwa ni nahodha wa ile team.
Sawa.
Lakini yeah.
Mashindano yale ya CAF kama ilivyo ligi tu, ligi kuu, kunakuwa na match commissioner, kuna watu wa programming wengine na vitu vingine. Mechi ya mwanzo kulikuwa na kila kitu kilikwenda smooth na timu ilikuwa ya kwako ama ilikuwa yetu na sisi wa Tanzania wote, ikacheza na matokeo unasema wala hujali kwa sababu timu iliperform vizuri. Mechi ya pili na ya tatu kuna vitu havikwenda sawa. Ni kwa nini hamkupata muda hiyo countdown ya running order haikwenda ilivyopaswa? Kuna nini kilitokea? Angalau kutudokeza kidogo tu, kwa sababu hata hiyo ripoti tunaisubiri haijatoka mpaka leo.
Tulikuwa ni conscious, sisi wote tulikuwa ni conscious. Yani tulikuwa hatujui nini ambacho kinaendelea. Nimekuja leo kwenye kipindi ambacho of course kimeanza muda ambao tumekubaliana principally kwamba muda huu ndio kipindi kinapaswa kuanza. What if wewe mwandaaji wa kipindi, yani huo muda ambao unajua kwamba ndio kipindi kinatakiwa kianze, wewe hata haukumbuki kwamba saa hizi ndio kipindi kinatakiwa kuanza. Mimi naweza kufanya kitu gani?
Unashtukizwa ghafla.
Yes, kwamba hey, programu yako inatakiwa kuanza, nenda kwenye program. Utayari wa kuendesha hiyo programu unaupata sehemu gani?
Ni nani alivuruga hayo mambo yasiende sawa sawa?
Hauwezi kusema moja kwa moja swala la mpira as a coach, wewe sehemu ya kwako ni kufanya maandalizi ya
Kwa hiyo una mipaka ya kuzungumza hata hapa pia.
of course, kwa sababu baadaye ni jambo ambalo lilikuwa limeenda mbali, na kama unavyosema kwamba unasubiria ripoti, na naamini kwamba kuna msemaji mmoja nishawahi kumsikia siku moja anasema kwamba iundwe tume ichunguze kwamba what exactly you see, na hayo ndio ambao wote tunapaswa kuyasubiri, kwa sababu tulikuwa kama Watanzania, kabla ya kumhukumu mtu aina yoyote, tulikuwa tunapaswa kujiuliza swali moja tu kubwa, sio nini ambacho kimetokea?
Alikaa kwenye kiti hicho.
That's a basic question ambayo tulikuwa tunapaswa kujiuliza, kwa sababu timu ambayo ilikuwa na perform kwenye level ambayo ile timu ambayo ilikuwa na perform with the same players, afu out of blue kila kitu ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa muda wote ambao ulikuwa umetengenezwa kimepotea. Sio swala la mtu mmoja, sio swala la
Naona kama unafunika blanketi hivi kwenye uso wako, unataka kama unataka kusema, unaona ngumu. Najua, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi wa TFF na umekuwa kocha, pengine nakuia ugumu pia kusema nini kilitokea, lakini pengine labda hiyo tume ikiundwa mtaeleza, kwa sababu wakuulizwa na wewe utakuwa miongoni mwao. Ulishaulizwa hata kama ripoti haijatoka, umeshahojiwa pengine popote
no, of course sio na mtu mmoja wala sio na watu wawili, kwa sababu mamu officially hapana.
officially kuhojiwa, au mtu tu anakuuliza kama hivi?
Hapana, sio kama hivi, lakini kuna mtu anaweza akaja, amekuja ajili ya jambo, anataka kujua nini exactly ambacho kilitokea, sio?
Kwa hiyo tuendelee kusubiri ripoti, nafikiri hivyo.
Yeah, na yes, yeah.
Sawa, maki tusifumue. Sawa Oscar, baada ya ile mechi ya mwisho ambayo tuliondoshwa rasmi kwamba sasa basi Tanzania haimo, ipo tu nyumbani hapo, wamebaki Watanzania washabiki, but timu haichezi, imeitolewa mashindanoni kwenye ardhi ya nyumbani katika mazingira ambayo wengi tunaona ni ya kutatanisha mpaka hata leo, na hata maneno yako ni ya kutatanisha pia. Mashinikizo wanasema mwenyewe yakatoka, kocha hafai, ya nini, ajiuzuru tu na nini. Na mimi nikajua kesho yake tu ingekuwa saa 24 nyingi ungekuwa umesema jamani, mimi imetosha. Kwa nini ilikuwa ngumu kwako kujiuzuru ile kazi?
Timu ilikuwa tayari imesha qualify, I mean imesha graduate kama under 17, imesha graduate. Kwa the moment mashindano yanaisha, manake hakuna tena timu ya under 17 kwa sababu tulikuwa tumeshindwa ku qualify. Huo ndio uelewa wa kawaida kabisa.
Timu ilikuwa imefika mwisho.
Yes, huo ndio uelewa wa kawaida kabisa. Sasa wewe unaposema kwamba unajiuzuru kuwa mwalimu wa timu ya taifa ya miaka chini ya miaka 17 ipi?
Timu unaweza ukaja na logic, lakini mimi na logic nyingine tofauti.
Yeah.
Timu ipo, ni wale wachezaji tu ndio wali graduate wao watu, but team is there, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunakubaliana hapo kwamba timu ipo na mpaka leo ipo hata kama haichezi, lakini kocha yupo pia, kwa sababu hakuambiwa ondoka.
Sawa. Yeah. Yes.
Ye timu yupo na ina kocha wake. Kwa maana hata kama wametolewa bado tunasema kocha wa timu ya taifa ya under 17 ni Oscar Mirambo. Sasa kwa nini huku ile maana umesema hapa ulichukua responsibilities.
Yeah.
Lakini responsibilities katika lugha za kiungwana za kawaida ni kujiuzulu, kukaa pembeni. Pengine ndio labda niseme tulitegemea ungesema jamani, kwa haya yaliyotokea nabeba mzigo na mimi nimejiuzulu, nashukuru kwa nafasi hii.
Yeah. Mwanzoni wakati naongea ajira ya kwangu na TFF niliajiriwa kama mwalimu wa timu za taifa za vijana. Mwalimu wa timu za taifa za vijana kabla sijawa afisa maendeleo. Hiyo ndo position ambayo nilikuwa nayo ofisini. Hiyo under 17 ikiwa ni moja ya timu ambazo ni timu za taifa za vijana, sio? Unaposema kwamba unajiuzuru, kwa mfano unajiuzuru kwenye Serengeti Boys, sio? Maana yake una compromise timu nyingine zote. Kabla ya wakati ule tulikuwa tuna timu ya taifa ya chini ya miaka 17 ambayo ilikuwa pia ina setup ya technical staff.
Aha, kwa ndio
Ilivyo graduate, tulipokuja kufanya maandalizi ya grupu nyingine ya under 17 katika season ambazo zinafuata, within wale technical staff kuna watu ambao walikuwa qualified kwamba this time mtafanya nini. Kwa mimi nilibakia kwenye ule uelewa kwamba
sawa kwamba hii timu ni moja lakini bado una timu zingine.
exactly.
Sasa ngoja, waziri wa mambo ya ndani ana majeshi kama manne. Ana jeshi la polisi, ana jeshi la magereza, ana jeshi la zimamoto, ana jeshi la uhamiaji. Sio kama kuna jingine nimesahau haya
Maji sio nini
au wengine. Hawa wa uhamiaji wakivurunda jambo ambalo limegusa nafasi yake, akasema akiwa muungwana, anasema jamani, kwa hili mimi nimejiuzulu. Kwa hiyo atakataa kujiuzulu kwa sababu polisi anayo, polisi ana magereza wanafanya vizuri, kwa hiyo hawezi kujiuzulu kwa sababu ya hii moja.
inafanya vizuri.
Ndio sababu wengi anajiuzulu kwa jambo moja, hata kama kuna mengine mengi. Nasemea tu ile hali amo ni ngumu, na wewe uko kwenye mkumbo wa watu ambao ni wagumu kusema mimi bana, kwa hili acha nimwachie mwingine aje. Kujiuzulu ni kugumu sana, najua, na wewe uliona hiyo ngumu.
Mimi kujiuzuru halikuwa gumu. Binafsi mimi kujiuzuru halikuwa gumu kwa uelewa huo ambao tumeusema kuanzia mwanzoni kwamba
Kwa hiyo kwa uelewa nilioleta mimi sasa unaelewa.
yes, kwamba hii meli imezama mikononi mwangu. You see, hata kama kuna vitu vingine vyote kwa ule wakati, jambo ambalo linatutafsiri sisi ni ile ambalo limeharibika wakati huo.
Basi sawa, nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Sasa okay. Sasa hivi wewe ni kaimu mkurugenzi wa ufundi.
Naam.
Huyu ni bosi wa makocha katika level ya kawaida. Ni kiongozi, ni mkubwa. Ulikwama kule kwenye timu ya taifa za vijana, umekuja kuwa kocha sasa, bosi wa ufundi wa mpira wenyewe. Huhisi kama nafasi hii ilikuwa ni promotion tu, pengine tuite asante ama ni nini? Yaani ni kwa sababu mtu anaweza kusema, anasema huyu kakwama timu ya taifa leo kama kocha, leo unampa nafasi ya kuwa bosi wa makocha. How?
Ukiwa uko ofisini you don't do coaching, yani haufanyi coaching. Sio, unafanya yeah.
Ukiwa kocha ni maarifa zaidi, kwa sababu wewe uchezi ule mpira pia.
Sawa. Sawa, sawa. Ukiwa
Sasa huku maarifa ya kuwasaidia na kuwapa huwapi mbinu, lakini mpira unaundwa na department yako inasimamia ufundi kwa ujumla wake, kuanzia kwenye pitch, wachezaji na mambo mengine mengine, mifumo na mambo kama haya, si ndio?
yeah. Yeah. Yes. Yeah, nitaka kusema kwamba ukiwa huko ofisini haufanyi coaching, sawa? Unafanya mipango mingine yote ambayo inaweza kuwawezesha walimu kufanya kazi zao katika ufanisi wa hali ya juu, sio? Lakini ili uweze kuyafanya haya ni lazima pia ujue ile business yenyewe inaendaje. Hiyo ndio bottom line, sio? Mimi kufanya kazi na timu kwa muda ambao nimefanya, kwa maana ya kwamba kwa kufanya hizo timu za taifa za vijana, lakini at times pia nimekuwa kwenye benchi la ufundi la senior team, sio? Kwa hiyo naweza kusema kitu kuhusiana na nini ambacho kinatokea kwenye practical situation na nini ambako, na wapi ambako tunapaswa kuelekea kulingana na kile ambacho tuko nacho mezani. Kupewa kama zawadi, hakuna mtu wa kunipa zawadi. Mimi pengine ni tofauti na watu wengi wengi sana. Kwa nini nasema ni tofauti na watu wengi sana? Ni kwa sababu kwanza sina godfather, yani sina mtu ambaye anayenishika mkono kunipeleka popote, sio?
Huna mtu aliyekushika mkono.
Mara zote mimi nimekuwa na hukumiwa na kutafsiriwa kwa namna ambavyo naweza nika perform. Na nafikiri pengine hata kwenye shirikisho ukitaka kufanya sensa sasa hivi Kwamba kwenye regime iliyopita na ya sasa hivi ni wafanyakazi wangapi ambao wamebakia, pengine unaweza ukamkuta mtu mmoja au ukakuta watu wawili, sio?
Ambaye ni wewe.
Na kama hivyo ndivyo, manake unashindwa pengine kupata tafsiri ya moja kwa moja kwamba nani anayembeba nani. Na hata kwenye hizi nafasi ambazo pengine unaambiwa kwamba leo utakuwa huyu, kesho utakuwa ni huyu, sio? Unaangalia kwenye ile job description kama haya ambayo unaambiwa uyafanye yako kwenye uwezo ambao uko nao kuyafanya au otherwise.
Sawa, okay.
Yeah.
Nirudi kwenye AFCON kidogo. Kwa hiyo baada ya yale yaliyotokea yote, kila ukikumbuka yale mambo yalivyokuwa na ulivyoijenga timu na nini, unapata kujutia hivi ama kusikia kitu kinakushika kwenye akili yako kwamba uliwahi kufanya kazi nzuri alafu ikavurugwa vurugwa?
Yale maumivu hayajawahi kuisha, na of course siyaoni kwamba yanaweza yakaishaje, sioni, kwa sababu kama ningekuwa nimeshindwa kwa tafsiri ile ambayo nimesema mwanzoni, kulingana na aina maandalizi ambayo tulikuwa tumeyafanya na namna ambavyo tumekuja kupata matokeo ambayo tumeyapata, pengine ingekuwa inaweza kuisha. Lakini kwa kuyajua hayo mengine ambayo yametokea ambayo bado hauwezi ku unlock kwamba ni kitu gani exact ambacho kimetokea, shida inakuwa ni kubwa sana. Nimekuwa mtumwa wa hiyo situation na naamini kwamba nitakuwa mtumwa kwa hiyo situation kwa muda mrefu sana, na mara zote nimekuwa narudia na kurudia na kurudia na kurudia kuziangalia zile games. Sijapata relief na naamini kwamba siwezi kupata relief.
Umejaribu kutafuta mtu wa kukufanyia ushauri na saha, counseling na vitu kama hivi, au huoni kama lina umuhimu?
Nikifanyiwa hiyo counseling nitakuwa nimepata kitu kutokea nje. Nataka kila kitu kiwe established from within. Sijui kama nitakuwa niko very static kwa masikio ya watu wengine, lakini hivyo ndivyo ambavyo nataka kujitibu, kwa sababu the moment nitakapokuwa nashawishiwa ili niweze kukubaliana na kitu ambacho naona hakiko sawa sawa, maanake nitakuwa mtumwa wa hizo situation.
Okay, hiyo hali
Kubakia kwenye situation ambayo niko nayo, niko very okay, na naamini kwamba with this kuna kitu kipya ambacho natakiwa kufanya kuprove vitu vingi ambavyo bado mimi mwenyewe naona kwamba ni I have some point to collect ili mwisho wa siku niweze kuishi kile ambacho nilikuwa nataka kuishi kuanzia mwanzoni. Yeah.
nilikuuliza mwanzoni sana kama nakumbuka vizuri kwamba kwa nini hufundishi vilabu na vitu kama hivi. Mimi nahisi kwamba ile hali inaweza kuchukua kwamba ukaogopa kufundisha timu kwamba inaweza ikakurudia hali. Maana kwenye vilabu huko hayo yaliyotokea pengine yana nguvu kubwa zaidi kuliko hayo yaliyotokea kwenye national team.
Sina hofu. Sababu za kuto kufundisha vilabu nimeshasema, lakini
Hilo halina nafasi.
no. Hizi vitu bahati mbaya kama ambavyo nimesema mwanzoni kwamba nimezichukua in a very positive way. Achana na hizo factors ambazo pengine zilikuwa ziko nje ya control ya kwangu mimi, lakini mimi naamini bado kwenye mpira kuna kitu kikubwa ambacho bado natakiwa kuoffer kwenye mpira, na bado nawajibika kuhakikisha kwamba mwisho wa siku lazima nikioffer hicho kitu kwenye mpira.
Asante. Ukiwa mkurugenzi wa ufundi unaeleza nini ama unafanya nini? Umeambia shirikisho pengine kwamba kufanya nini ili kuzuia hali kama, maana timu za taifa zipo na zitaendelea kuwepo, za vijana zitakuja, kuna za wanawake na hata hiyo senior timu ipo, ili nchi yetu isije kutumbukia kwenye janga lililotumbukia. Mimi naita janga, ni jambo lilikuwa haliingia akilini. Timu ya taifa imeandaliwa vizuri, inafanya vizuri, hongera sana mara nyingine nakupa kocha kijana mdogo, umefanya mambo makubwa, lakini tournament imefika, yale yote yalikuwa ni matayarisho tu, inafika alafu hatukufanya kitu. Tumekosa vitu viwili kwa mpigo, tumekosa kuchukua huo ubingwa, tumekosa kucheza kombe la dunia ambayo ilikuwa ni hakuna mwenye akili timamu hata mmoja alikuwa anaamini tutakosa tiketi ya World Cup. Kwa hiyo yametokea. Kwa hiyo mnafanya lolote, umeishauri TFF kwa lolote kudhibiti hicho kilichotokea ambacho umeshindwa kukisema hapa, kwa sababu ambazo na mimi nazikubali, huwezi kusema kila kitu hapa, angalau idhibiti.
Tunasema sio kwa
TFF wanajua lakini hicho kilichotokea.
hakuna mtu hata mmoja kutokea kwenye TFF management ambaye hajui what exactly kilitokea kwenye wakati wa tournament ya.
Okay, sawa. Kwa hiyo mmewahi kujaribu kukaa mkali kudhibiti kisitokee tena?
Tunasema yes, tunasema sio kwa sauti ya ndogo, kwa sauti kubwa sana kwamba mara zote ni lazima tutarajiwe yasiyotarajiwa. We should expect unexpected.
Unexpected.
Ndicho ambacho tumekuwa tunakiongea mara zote, kwa sababu the moment tunapo relax na kuhakikisha na kuamini kwamba kila kitu kiko vizuri, ndo wakati ambao pia tunaweza tukawa tunaumizwa. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa tuko very conscious, tuyafikirie hata ambao mtu mwingine hawezi kuyafikiria, ili tu tuwe tuna umakini wa kutosha kwa jambo ambalo tayari tumesha invest muda wa kutosha, lakini pesa chungu mzima zimekuwa ziko invested, kuja kuharibiwa Na pengine na mtu mmoja, mtu ambaye hamkuwahi kuwaza kwamba anaweza akaharibu, inawafanya wote ambao mlikuwa mko kwenye mchakato wa kufanya hiyo investment ya kutumia muda ambao mmeutumia kwamba mlikuwa hamna umakini, kwa sababu
Asante.
mwishoni kabisa mtu anakuja kuharibu kila kitu ambacho tayari mshakuwa yeah.
Nashukuru. Nashukuru kujua kwamba kumbe kuna mtu alituvuruga. Yuko jela sasa hivi ama ni vipi? Ama TFF mmeamua kukaa naye tu kimya na mmekula kabunyau, mmetulia naye.
Sijui.
Mnatakiwa kumsema Watanzania tuna ile timu tumegharamia. Hata mimi sehemu ya hela yangu ilitoka ile tuchange.
Sahi.
Kuna mtu anaitwa Timzo hapa kwetu alitupita humo, jamani tuchangieni, tukachanga sana mambo lakini ndio yamepita.
Sana sana.
Nakushukuru kwa kuwa nasi kwenye kipindi hiki cha NyundoYaBauruanMuhuza. Hivi leo nimekuwa na kocha Oscar Mirambo, kocha kijana, kocha ambaye amefanikiwa, alijenga timu imara sana, lakini iliporomoka tu. Anatuambia kuna mtu alikanyaga waya, alichomoa betri, mambo yakatuharibikia. Kwa hivyo ndio hivyo. Asante sana.
Asante pia. Nashukuru sana.
Nakushukuru, tukutakie majukumu mema na kila laheri.
Asante sana.
Asante na kwaheri.